Kulingana na Kamishna Ojwang Mutato, kuchelewa kwa malipo hayo kumesababishwa na hatua ya kutolewa kwa taarifa inayokanganya, hasa kuwepo kwa nambari za simu zisizooana na nambari ya kitambulisho cha kitaifa.
Ilitokea kwamba mtu amepeana ID number ambao ni ya mzazi wake. So ukienda kwa data ya Safaricom, hiyo ID number inasoma mtu mwingine. So Trans Nzoia County na few counties kumetokea shida ya hizo information ambao vijana wetu walipeana, lakini tunataka kuhakikishia kwamba hiyo tumerekebisha, na within this week wale sehemu ambazo vijana wako wamelipwa watalipwa, na tufahamu ya kwamba ni Safaricom inalipa na hakuna mtu atapewa cash na sisi analipwa kupitia simu yake.
Hatua hiyo ikiwatia kiwewe vijana wanaoshiriki kazi hiyo. Mwakilishi wa kina mama kaunti ya Trans Nzoia Janet Nangabo ameitaka serikali kuwalipa vijana hao kwa wakati ili kuwatia moyo kwa kazi wanayoitekeleza mitaani.
Tunataka tuone vijana wetu hapa Trans Nzoia pia wanapewa nafasi mzuri katika kazi mtaani na walipwe vile wamewaahidi. Lakini sio kuwapatia kazi mwishowe kupeana malipo inakuwa ni balaa. Hiyo mimi kama kiongozi nitasemezana na serikali kuu, wakileta kazi wahakikishe kwamba hiyo kazi wanalipa wakaaji.
Ojwang aidha ametoa changamoto kwa vijana kutotumia fedha hizo kiholela, badala yake kuwekeza watakapopokea malipo hayo.
Kwa hivyo himizo langu kwa vijana wetu, pesa hizi zikipatikana zisitumike kuenda kukunywa pombe, zitumike kusaidia. Hata afadhali aende kanisani ashukuru Mungu hata na 10%, na Mungu atajumlisha hiyo pesa. Si ati sasa kuvunja mifupa na meno hawana.
Kwa upande wake, naibu gavana wa Trans Nzoia Daktari Stanley Tarus amewapongeza vijana wanaoshiriki kazi hiyo kuwa wanachangia kwa pakubwa usafi na kuboresha kwa mazingira ya mitaa ya mabanda, huku akitoa changamoto kwa Wakenya kukumbatia upanzi wa miti.
Hii mradi tunaplania mwisho wa hii mpango tutakuwa tumepanda zaidi ya miti 10,000. Our target is 10,000 seedlings. Tutaenda hata mpaka kwa river banks ile imeharibiwa na mnyonyoko wa udongo.
Kwa hiyo naambia Wakenya wengine popote pale huko, make sure umepanda miti. Miti ni muhimu kwa maisha ya binadamu. Kwa hiyo tunahimiza watu wote, wafanyabiashara wote, wafanyikazi, mtu yeyote ambaye penye huko, jaribu upande miti hata kama ni moja.
Zoezi hilo la upanzi wa miti lilihudhuriwa na baraza la mawaziri pamoja na wafanyikazi wa idara mbalimbali za serikali. Boniface Barasa, TV47, kaunti ya Trans Nzoia.